Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi satara almar'ata bilibasi alhijabi tashrifan wa takrima. Wa qala fi muhkami kitabihi alaziz: ya ayyuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutuchagua sisi tukawa ni miongoni mwa wale ambao wanapata faida tokea juzi hadi leo hii, na tukiwa tunamalizia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie malipo stahiki kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba haipati vumbi miguu miwili ya mtu akiwa fi sabilillah, alafu miguu hiyo ikenda ikakanyaga moto. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kikao hiki na vingine aiharamishe miguu yetu kwenda kukanyaga moto. Semeni amin. Watukufu wa Islam, kama tulivyoanzia shughuli hii kwamba mimi nilikuwa ni wa mwanzo kuzungumza kwa sababu ya kutoa maelekezo kuhusiana na itikafu yetu hii. Vile vile nitakuwa mwisho kuzungumza na hatimaye kuifunga shughuli yetu hii, kwa maana nitafanya kazi mbili: nitazungumza kwa kiasi kadha, alafu nitakatisha kwa kufunga mawaidha haya, alafu nitaingia kwenye ufungaji rasmi wa shughuli yetu hii. Tunaombeni ndugu zanguni, kwa vile mwisho na mambo huangaliwa zaidi mwishoni kuliko mwanzoni, na mwisho ndiko kwenye ushindi, ndiko kwenye mafanikio. Tunawaombeni muweko hadhiri, wanaume, wanawake, mnisikilize kwa umakini lile ambalo nataka kuliwasilisha kwenu. Na sisemi kwa sababu nina hamu, ninasema kwa sababu kuna siku nitaulizwa kwa nilichokijua nimekifanyia kazi gani. Ndugu zanguni katika imani, mada yetu ambayo tunaiwasilisha hivi sasa itakuwa ina anwani isemayo hijabu almar'ati, hifadhi ya mwanamke almuslima wa Kiislamu. Watukufu wa Islamu, Allahu subhanahu wa ta'ala haliwajibishi jambo lolote kwa waja wake halafu jambo hilo likawa halina faida, kama ni la kufanya, na kama ni la kuacha likawa jambo hilo halina hasara kwa mwenye kulifanya, bali anapoamrisha jambo kutakuwa kuna maslaha, yani manufaa, na anapolikataza jambo basi kutakuwa kuna hasara kuliendea kinyume chake. Ndugu zanguni katika imani, wakati huu tuliokuwa nao inaonekana kwamba kina mama kutokuvaa hijabu ni kama jambo la wajibu, kwamba labda mwanamke aende vile ambavyo anavitaka tu kwa kuwa ni Muislamu, pasina kuzingatia taratibu zinazotakikana kwa upande wa mavazi kwake yeye kama ni mwanamke wa Kiislamu. Vazi hili la hijabu limefaradhishwa baada ya kuonekana kwenye mji wa Madina kuna wanaume wahuni. Tunatoa sababu ya kufaradhishwa vazi la hijabu kabla ya aya. Katika mji wa Madina walikuweko wanaume wanaitwa fusakun, wahuni. Na wakati huo mji wa Madina ulikuwa watu wake ni maskini sana, hawana vyoo kwenye majumba yao isipokuwa wametegemea kuelekea kwenye mitende, kama vile ambavyo tulikuwa sisi hapo zamani, majumba yetu hayana vyoo, tunategemea sana upande wa pwani au upande wa kwenye miti huko. Sasa walikuweko wahuni, jua linapokurubia kuzama, wanatangulia sehemu za mitende ambako kina mama wanakwenda kujisaidia, na choo utakavyojizoesha mara nyingi kinafuata hivyo. Ukijizoesha mimi jioni hadi jioni ndiyo nitakwenda haja, basi mara nyingi inawezekana kama hakuna dharura, kama ni mwanadamu. Sasa wale wahuni walikuwa wanatangulia mapema kwenye mitende na wanajificha, na lengo lao ni kwenda kuwabaka akina mama wakati wanapokwenda haja. Lakini wahuni hawa walikuwa na vigezo maalum. Irra'u almar'ata walaysa alaiha jilbabun, wanapomuona mwanamke na akawa mwanamke yule hana vazi la hijabu, wathabu alaiha, wote wanamchupia, yani wanambaka, wanaambizana kwamba hadhihi hurra, huyu hadhihi ama, huyu ni mtumwa. Kwa hiyo wathabu alaiha, wote wale wanambaka, wanamzini kama watu 10, 5, 7, wanakuwa wanafanya hivyo kwa kila siku. Lakini wa irra'u almar'ata wa alaiha jilbabun, wanapomuona mwanamke na akawa akavaa hijabu, yani baibui lake, basi husema hadhihi hurra, huyu ni mwanamke muungwana, hapendi machafu. Taraku alaiha, na wanamuacha hawambaki. Kuonyesha kwamba hata muhuni wa leo kupitia mwanamke anayetaka kumzini, basi huwa anaangalia vigezo vya kwenda uchi, kwa sababu siku hizo waliokuwa ni mashuhuri kwa kwenda uchi na uzinifu ni watumwa, kinyume na leo. Na hata mzinifu wa leo hii si aghlabu kumvunjia heshima mwanamke aliyevaa hijabu anayeonyesha kwamba yeye ni Muislamu na halafu kajistiri kabisa. Sasa ikaendelea hali hii kwa muda, na katika safari hiyo hata wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa na wao wanakwenda kujisaidia sehemu hizo, lakini wakiwa wamejihifadhi. Na mmoja kati ya wao alikuwa ni mrefu, Mama Sauda, kiasi ambacho hata kwa mbali ukimuona unajua kwamba ni yule mke wa Mtume anaingia kwenye mitende, kiasi ambacho jambo hili Umar bin al-Khattabi hakulipenda, kwamba hata wake wa mitume wa Mtume wanakwenda vile kujisaidia wakiwa hawajajistiri vizuri, pamoja na kuwepo tofauti baina yao na wale watumwa. Mungu akakisikia kilio hicho cha Umar bin al-Khattabi, na si muda mrefu ikashuka aya hii ifuatayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya iliposhuka inamwambia Mtume, ya ayuha nabiyyu, ewe Mtume, kulli azwajika, waambie wake zako. Hili analoambiwa Mtume linatuhusu sote, kwa hiyo usikilize kwa vizuri. Ya ayuha nabiyyu, ewe Mtume, kulli azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike. Amri unapoitoa nyumbani kama ni amri ya dini, basi kwanza mrekebishe mama mzazi.
Mama watoto, mama mzazi wa watoto wako, yani mama watoto, kwanza mpige da'wa au kubali Uislamu, aikubali sheria ya Mungu. Lakini kama una watoto wa kike na amri na wahusu wao, wa banatika, na watoto wako wa kike, lichukue hili kwamba kesho ukirudi nyumbani umwambie hili mke, umwambie hili mtoto wako wa kike, akiwa mmoja sawa, akiwa ni wengi ndiyo makusudio pia, kwamba ya ayuha nabiyu, ewe mtume, kulli azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, na wanawake wote wa Waislamu. Ina maana amri hii itakuwa inamuhusu mwanamke aliye Muislamu popote alipo duniani. Wa nisail mu'minin, na wanawake wa waumini, kwa maana wanawake wa Waislamu. Waambie kuna taarifa inayotoka kwa Mungu ambayo haina khiari. Wanawake wanachotakiwa hivi sasa, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajihifadhi wajistiri kwa mabaibui yao, wasiende kama vile ambavyo wanakwenda watumwa. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie juu yao mabaibui yao kutoka shingoni mpaka chini. Hii ni heshima maalumu anayopewa mwanamke na Mola wake, na ni utukufu maalum anaopewa mwanamke wa Kiislamu na Mola wake, kwamba yeye asiende uchi, asitangaze matangazo ya zinaa akafanana na wale watumwa, bali yeye auhifadhi mwili wake kwa sababu ni mtu mtukufu. Na Mungu akasema dhalika adna an yurafna, kufanya hivyo itakuwa ndiyo picha ya karibu, kielelezo cha karibu kitakachowatambulisha wale wanawake wa Kiislamu kwamba hawa ni wanawake wa cha Mungu, ni wanawake wasiopenda zinaa. Ikimaanisha kwamba mwanamke yoyote anayeacha kuvaa hijabu anajihalalishia wanaume wazinifu wamvunjie heshima, kama kwamba anatoa tangazo la zinaa kwamba mimi ni aswi, atakaye zinaa basi anifuate. Na yule anayevaa hijabu ni kama kwamba anajitangaza, mimi nimejisalimisha kwa Mungu, nitavaa hijabu na sitaki kuvunjiwa heshima yangu na mwanamume yoyote muhuni. Tunafahamiana Waislamu? Dhalika adna an yurafna, hiyo kuvaa hijabu wanawake wa Kiislamu ndiyo kielelezo cha karibu kinachoonyesha kwamba wao ni wanawake wa Kiislamu wacha Mungu, wasiopenda zinaa na wasiopenda kuvunjiwa heshima zao. Fala yuudhaina, na wakifanya hivyo hawataudhiwa na wale wanaume wahuni ambao wana magonjwa kwenye nyoyo zao. Wamuonapo mwanamke basi wao sasa akili zao hazitulii tena mpaka wahakikishe mwanamke huyu umbile lake ni hili. Lakini pale ambapo kajihifadhi, ulinzi utakuwa ni wa Mungu, basi fala yuudhaina, hawataudhiwa. Ndugu zanguni katika imani, kwa mnasaba wa neno hili fala yuudhaina, hawataudhiwa, inaonyesha kwamba pana mnasaba kati ya wanawake na wivu wa wanaume, kwamba mwanamme mwenye wivu ni yule ambaye hakubali hata siku moja mke wake kuivua hijabu akawa anatembea huku na huku mbele za wanaume, sawa iwe ni magarini au mtaani, akawa kaiacha hijabu yake na anatembea kwa vile ambavyo kapenda. Mwanamme mwenye wivu halikubali hili, na ndiyo Mungu akasema fala yuudhaina, hawataudhiwa. Lakini na mwanamke mwenye akili timamu hatopenda vile vile mtoto wake wa kike kuvunjiwa heshima na mwanamme muhuni, kwamba mijicho yake ikawa inamwangalia mtoto wa mijicho ya wazinifu inamwangalia mtoto wake, au mijicho ya wanaume wahuni, yani wazinifu, wanamwangalia mke wake kama samaki mwenye bei kubwa sokoni, kwamba kila anayekwenda anaangalia bei gani, hamwezi, anarudi.
Na ndiyo ikawa kwamba sisi wanaume kwetu sisi wivu ni kitu muhimu, na ndiyo ikawa kuna watu watatu hawa watakuwa ni watu watakaokaa milele motoni. Mmojawapo adayuthu, ni mtu asiyewivu. Mwanamme yoyote anayemwachia mke wake kuenda bila ya hijabu, huyu kakosa wivu, na kama kaukosea huo wivu, hana wivu. Yuko tayari mke wake kuonekana na kila mtu, yuko tayari mke wake hata kuziniwa. Mwanamme huyu anaitwa dayuth, na kama ni dayuth atakaa milele motoni. Mungu atulinde na balaa hii. Tunafahamiana wanaume, katika watu wanaodhulumiwa na wanaowadhulumu ni sisi, ni pale ambapo tunawaacha wake zetu kuvaa juu shungi, chini dira ima kijora, au tukawaachilia moja kwa moja wakaiacha hijabu, hakuna shungi wala hakuna buibui. Tutakuwa sisi tumewadhulumu wake zetu, na dhulma hii haitoishia kwetu, bali itakuwa ni dhulma endelevu ambayo itakwenda kukudhuru mwenyewe siku ambayo mke atakuja mbele ya Mola wako akushtaki, ya Rabbi, huyu alikuwa ni mume wangu, nina dhambi nyingi za kwenda uchi, hakunivisha hijabu, hakunitafutia vazi hili, hakunipa umuhimu wake. Umuhimu wake ilikuwa ni ya kwake tu, nipike haraka ale azae, maisha kwenda mbele. Ya Rabbi, wewe umesema ni mwadilifu, hukumu kwa uadilifu wako. Ataambiwa tulia, tumelijua hilo na leo tutahukumu kwa uadilifu. Ndugu zanguni katika imani, katika watu wanaochangia akina mama kwenda uchi ni sisi wanaume, ni sisi mababa. Tunahisi kama mwanamke kuenda bila hijabu ni jambo la kawaida tu. Wallahi siyo jambo la kawaida. Tutaona madhara mengi mwanamke pale ambapo hatoivaa hijabu yake. Na vazi la hijabu halina khiari kwamba labda mimi nitavaa shungi lakini baibui sivai, au nitavaa baibui lakini shungi sivai. Tunasema kwamba mtu hana khiari juu ya hili, mwanamke hana khiari juu ya hili kwamba labda achague moja litakalo. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin, na haiwi kwa mu'mini yoyote mwanamme, wala mu'minatin, wala mu'mini yoyote mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pale ambapo Mungu na mtume wake wamehukumia jambo hili, utaratibu wake ni huu, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, tena wao kuwa wana khiari katika jambo lao hilo. Hakuna khiari. Lakini waman yasillaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea mchana kweupe, kapotea upotevu wa dhahiri, kwa maana mchana kweupe kapotea. Kwa hiyo ndugu zetu kina mama, tunawapendeni, tunawanasihini, na hakuna upenzi bora kuliko kukosea alafu mwenzako akachukua busara akakuambia unavyofanya sivyo. Mshukuru mtu huyo kwa zama zako, kawa na mfano wa mtume, kawa na mfano wa Jibrilu, kwamba wewe unakosea, halafu akaja mwenzako akakwambia bi fulani, usifanye hivi, hebu fanya hivi, vaa hijabu kamili, usivue ila utakapokuwa umo nyumbani na hamna wanaume balighi, usiende hivi. Wallahi, mshukuru mtu huyu zaidi ya mara 1000, anakuokoa kutokana na moto mkali. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema fala yuudhaina, wanawake watakapovaa hijabu, na hapa tumeanzia lile baibui kwanza, wakalivaa kisheria, halina maremborembo, halionyeshi ndani na ni pana, wala halikuvaliwa kama ni pambo. Fala yuudhaina, hawataudhiwa. Watapita mbele ya wahuni na wahuni watainamisha macho yao, kwa sababu mwanamke ni hatari anapokwenda na mbele kuna wanaume, shaitani hukaa kwenye kifua chake, yuzayinuha liman yanzuru, na huwa anampamba kwa yule atakayemwangalia. Lakini na mwanamke akiwapita wanaume, basi shaitani hukaa kwenye kiuno, yuzayinuha liman yanzuru, Anampamba kumfanya mzuri kwa yule atakayemwangalia. Na tujue ndugu zanguni katika imani, katika mtihani ambao Mtume alikuwa akiuogopea, na huu wa mwanamke ni mmojawapo, na akasema ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisai, sitaacha mimi nikiondoka duniani mtihani ambao ni mbaya, una madhara zaidi juu ya wanaume kuliko mwanamke. Mwanamke ana madhara ya aina mbalimbali kwa sisi wanaume, si kumwangalia tu, hata kumuoa ukawa naye ukimkosea, hiyo ndiyo sababu yako itakayokupelekea motoni. Mungu atuhifadhi na hali kama hiyo. Sasa Mungu anasema fala yuudhaina, hawataudhiwa. Hii ndiyo tumesema kwamba wanawake wamepewa heshima maalumu na Mola wao, waikubali wavae vazi la hijabu, wala wasijishabihishe na wanaume, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijali, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wenye kujishabihisha, wenye kujifananisha na wanaume. Ni vipi? Yeye kapewa hifadhi maalumu kwenye Qur'ani namna ya kujihifadhi, lakini akataka aende kama aendavyo mwanamume, avae suruali lake, ambaye avae fulana lake, avue hijabu yake, yani aende kichwa wazi, kuonyesha kwamba na yeye anaweza. Wallahi, mwanamke kama huyu ni maluna, amelaaniwa. Na ukilaaniwa wewe, kundi lako ni kundi la sheitani na umeshajisajili huko, na kama hutotubia, hiyo ni safari ya kuendea motoni, ndugu zanguni. Lakini ikiwa mwanamke amelaaniwa, huenda mara nyingine kosa likaja kwa wewe mume, kwa wewe baba. Sasa sikiliza Mungu anavyosema. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi ambao mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, mke, watoto, nara, kutokana na moto mkali, wakuduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu wale maasi na mawe yaliyokuwa yakiabudiwa. Umar bin al-Khattabi siku moja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuziokoa nafsi zetu, walillahi alhamdu, ndiyo hivi tumekuwa Islamu, tunajitahidi kila jema kufanya, lakini tutaziokoaje nafsi za wake zetu na ahali zetu? Akajibiwa kwamba taamurunahunna mimma amarakumullahu, kuwaokoa wake na watoto kutokana na moto mkali, muwaamrishe yale ambayo Mungu kawaamrisheni, watanhaunahunna amma nahakumullahu, na muwakataze kutokana na yale ambayo Mungu kayakataza kwenu. Leo ni nani kamuweka kitako mke wake akamnasihi kuhusiana na vazi la hijabu? Hizo moja moja tunazoziona, hizo moja moja tunazoziona hizo hijabu, mara nyingine inakuwa ni kwa sababu ya shughuli hii tu, tukitoka zinakwenda kuwekwa, na hili silo lengo, kwa sababu hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu we ulisikiliza halafu ukaasi. Hata kina Abu Jahali, Abu Lahabi na wengine, Walid ibn Mughira, leo wangelikuwa wanaombewa dua ya kheri wakitajwa, lakini wanaombewa dua ya laana wakitajwa, kwa sababu wamemsikiliza Mtume halafu wakamkhalifu. Ndugu zanguni katika imani, hijabu tuwasimamie wake zetu, tuwasimamie watoto wetu wavae hijabu, ili nyumba yako iwe ni nyumba inayofanana na nyumba ya maswahaba, kwa sababu itakuwa nyumba yako muna Uislamu nusu au robo, na nusu imetoweka, au hata na hiyo robo wenyewe. Ndugu zanguni katika imani, wanaume ndio tunaowadhulumu wake zetu na ndio tutakaowasababisha kwenda motoni, lakini fahamu ya kwamba mwanamke akienda motoni, basi na wewe utakwenda huko huko.
Labda uwe una vielelezo vya kutosha kwamba huyu nimemwamrisha hakutaka, na kwa sasa labda uwe umemuacha, lakini kwa kuwa naye unaye, na kwa sababu atushazaa tushafanya nini, anaendelea na machafu, we ukabakia naye, basi hiyo ni safari ya pamoja kwenda motoni. Labda utokane naye, huu pengine tariku salati kanishinda juhudi zote, nimemwacha, hapo umepata salama. Lakini muda wa kuwa unaye, unamzalisha, anakupikia, unalala naye, umeridhika juu ya hilo, kwa sababu usiloridhika nalo unaliondosha. Kwa hiyo wanaume tunazinduana, ni jukumu letu kuwatafutia vazi la hijabu, kwa sababu miongoni mwa hizo dhulma, kwanza hatuwatafutii mavazi hata yale ya kawaida wake zetu. Na kama utawauliza akina mama wengine hawajapatapo hata siku moja kutafutiwa vazi hili la hijabu na mumewe. Kama una uwezo basi kithirisha mavazi ya nje, yani atakayovaa mwanamke akiwa nje kuliko yale ya ndani. Kwa maana usikithirishe kukata madira, vijora, sijikanga, bali kithirisha kutafuta hifadhi ya huyu mwanamke ili ahifadhike kutokana na machafu ambayo anaweza kuyafanya yeye au kuyasababisha yeye kwa wengine. Ndugu zanguni katika imani, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Tunazungumzana mwisho mwisho, kwa sababu tukiachana hapa huenda tukaja tukaonana vikao vingine au ikawa ndo imetoka. Hiyo ni safari ya kaburini, hili linawezekana. Hakuna anayejua la baadaye, hata kwa saa moja, licha ya hapo hata kwa nusu saa, kwa mwezi au mwaka au miaka. Ndugu zanguni katika imani, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu nyinyi atakwenda kuuliziwa kuhusiana na uchunga wake, kauchungaje. Ikiwa wewe ulikuwa ni kiongozi, pengine sheha, pengine mbunge, waziri, rais pengine, na chini ya hapo ukawa unawaongoza watu kama 10, wewe ndiyo kiongozi wao, una nguvu ya kusema liwe hili na likawa. Kwanza ufahamu, usiku utakaotoka kaburini mwako utatoka mikono ikiwa imefungwa shingoni, imefungwa hapa kwa pingu. Fakahu adluhu, uadilifu wake utafungua pingu hizo. Au aubakahu jauruhu, au jeuri yake hakuwatendea haki anaowaongoza, moja kwa moja motoni akiwa amefungwa mikono yake. Huu ni uchunga wa amma, anaongoza watu kama ni kiongozi, lakini pia ana majukumu ya wake na watoto. Lakini hata na wewe ambaye hujapewa mamlaka yoyote ya kiuongozi utakwenda ulizwa juu ya uchunga wako. Warajulu ra'in, na mwanamme. Wanaume tunafahamiana, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Hebu mguse huyo, atafahamu nini? Na ndo anasubiriwa akatoe ripoti, maelezo. Mguse huyo, analala, anadhulumika, na wewe ndo unasababisha kumdhulumu, analala, humwamshi. Na yule kule mwamsheni kidogo, iwe tunageuka huku na huku. Haya tunayoyasema ukiyakosa hapa, sijui lini utakwenda kuyapata. Tuweko macho. Ingelikuwa pana kioo cha TV tu hapa, tunaangalia upuuzi wa mpira au nini, wachekeshaji, asingelilala mtu hapo. Tumefahamiana. Lakini yanasema mambo ya kheri yasikupeleke motoni wewe wala mke wako unalala. Inna lillahi. Nani aufikishe ujumbe ndani ya nyumba yako wakati wewe uko hapa, pengine mke hayupo, na hata kama yupo pengine hasikii au hafahamu. Haya tunayoyasema yawezekana wewe huna nguvu, kwa sababu ya mwenzako Mungu akatia taufiki ukenda ukamalizia tu. Tuweko hadhiri jamani. Sasa warajulu ra'in, na mwanamme, sio sisi wanaume, na mwanamme na yeye ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, atakwenda ulizwa juu ya namna alivyousimamia uchunga wake. Mke alikuwa akienda uchi kama anavyokwenda mzungu, tumefahamiana. Lakini na mtoto kama hivyo, umejua kuwazaa tu, kulea hujui.
Umeona ya kwako ni muhimu kuliko majukumu uliyopewa na Mola wako. Na siku ile unamuoa mwanamke huyo, unaambiwa husikii, unamchukua, lakini ni amana ya Mungu, utakwenda kuuliziwa. Na huyo ni adui, ukaambiwa na huyo ni fitina. Leo hujamvisha hijabu, kesho anakufa, na wewe kesho unaondoka duniani, utakwenda kumwambia nini Mungu? Na mwanamme atauliziwa maswali mengi, hata yasala rajula, mpaka Mungu atamuuliza mwanamme an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake. Leo anafika mke siku ya Kiyama, anaonekana na midhambi kila upande, ikiwemo midhambi ya kwenda uchi. Na hatusemi hili kwamba labda kukiwa harusi mwanamke avue hijabu yake. Kina mama nyinyi ndo mmeonekana ndio wengi wa watu wa motoni, na mojawapo ni huu ukaidi, kukaidi sheria za Mungu. Wanawake wengi hufanya ile harusi ni uwanja wa kujifaharishia matusi, ni uwanja wa kujifaharishia kimashindano kwa kukata zile wanazoita sira, vazi ambalo ni haramu, kwa sababu kila vazi unalolivaa ukusudie ninavaa nipate radhi za Mungu kisheria. Sasa wewe ukiwa una harusi unatembeza sare, dira, vijora huku na huku, wallahi unataka kuwavua wanawake wenzako nguo, na utaweza hilo, lakini utapata dhambi la kila mmoja kati ya hao, kama ilivyothibiti hadithi mashuhuri. Kina mama nyinyi mna tabia kwenda uchi, mna tabia kwenda uchi kukiwa kuna harusi, mnapoenda pwani, mnapoenda kuni na shughuli nyingine. Wallahi Mungu wetu ndiye yule yule. Kama umemtambua kwa kuwa leo kuna itikafu, mtambue na siku nyingine kwamba Mungu ndiye huyo huyo, habadiliki, halali, hafi wala hasinzii, kwamba labda uwepo wakati hakuoni au hakujui. Ndugu zanguni katika imani, wanawake hawa tuwasimamie. Mwanamke akiingia motoni na wewe huna salama, kwa sababu mtihani wa mwanamme, mtihani wa mtu ni mambo manne, mojawapo ni mke, mtoto. Sasa ikiwa mke hutomsimamia, ya kwako tu yalikuwa ndiyo muhimu, jiandae kuingia motoni mwanzoni, na yeye akiwa nyuma yako. Umemdhulumu, lakini na wewe dhalimu utaelekea motoni. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna watu aina mbili, hao ni watu wa motoni. Lam arahuma, kwa hivi sasa hapa Madina sijawaona. Lam arahuma, kwa hivi sasa hapa Madina sijawaona. Akamtaja mmoja, akataja aina moja, qaumun, kutakuja kuwa watu huko mbele, mahum siyatun, watakuwa wanatembea na bakora, yadhiribuna biha nnasa, na watakuwa na wapiga watu kwa mijeledi hiyo pasina kosa la kisheria. Watu hao ni watu wa motoni, kuanzia hapo walipo, kama hawatotubia na hadi kutoka kwa roho zao. Watu ambao watakuwa wanatembea huku na kule na mikwaju kaadhinabil bakari, yenye unene kama mikia ya ng'ombe, yadhiribuna biha nnasa, wanawapiga kwa mikwaju hiyo watu wengine pasina sababu, wakimkutia kigongo. Hawa ni watu wa motoni hawa. Lakini aina ya pili akaitaja wanisaun, na wanawake kasiyatun, waliovaa kwa mtazamo wao. Kavaa nguo ya pesa nyingi, lakini uko uchi, makwapa yako nje, kichwa kiko wazi, nguo hiyo inaonyesha ndani. Kasiyatun, waliovaa kwa mtazamo wao, lakini ariyatun, wako uchi kisheria. Tena Mtume akazidi kufafanua, mailatun, hao wanapokwenda wanakwenda mwendo wa kuyumbayumba. Mumilatun, lakini pia wameepukana na sheria. Maneno haya na tafsiri nyingi, lakini tafsiri ya kwanza ni hiyo. Wenyewe hawaitaki haki, wanapokwenda wanakwenda mwendo wa kuyumbayumba, kutia mbwembwe, kifua kule, mkono kule, kiuno kule. Lakini vile vile kwa upande wa juu Wana kitu kimeinuka hivi, kaasnimatil bukhtil maila, kiko kama nundu ya ngamia, ile nundu ambayo imekonda au mwenyewe kakonda. Tumefahamiana? Wanawake kama hawa ndio wanawake wa motoni. La yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi hata siku moja. Kwa maana wala yajidina rihaha, hawatoipata harufu yake, na harufu ya peponi inakwenda masafa yake kitambo cha mwendo wa miaka 500 inasambaa huko, lakini wao watakuwa chini ya moto wa Jahannam, hawatoisikia. Inna lillahi. Na pengine huyu ni mtoto wangu mimi nimemsababisha, pengine huyu ni mke wangu mimi nimekuwa ni sababu. Hatusemi kwamba vazi la kanga halifai moja kwa moja, lakini kanga, mtandio, ni sehemu ya urembo, ya mapambo, yani ni sehemu ya mapambo kwa mwanamke. Kama ni mapambo yavaliwe nyumbani, na kama ile kutoka kwenda kuweka maji machafu tu huko nje na kurudi, au kukatisha kati ya nyumba ya jirani na jirani. Huu ndio Uislamu. Kina mama, mkubali Uislamu, mtakwenda kuadhibiwa. Mumeacha shughuli zenu, mnafanya kazi ngumu tokea juzi, ukawa umeyasikia haya halafu ukenda ukakhalifu. Na unaonaje mimi nikenda nikawa ni shahidi wako kwamba nimekwambia pale ambapo utataka sasa uniingize kwenye makosa, na ikawa ardhi hii imekuwa ni shahidi juu yako. Vazi la kanga la mtandio ni vazi linalotakikana mwanamke alivae ndani ya nyumba iwapo hamna wanaume ajinabii. Mama anaweza kulivaa hilo sambamba na watoto, lakini akitoka nje ya nyumba yake mwanamke wa Kiislamu anakwenda kuchukua maji, anafagia, anakwenda dukani, ajihifadhi ili ile thamani yake ibakie, heshima ya mumewe ibakie, na kama hana mume kwa kuchunga heshima ya mume atakayekuja. Lakini leo hali iko vipi? Wanawake wamejidhalilisha kama watumwa, kama watumwa, kwa sababu tumesema ndiyo asili, walikuwa wanakwenda uchi na ndiyo waliokuwa wakifahamika kwa umashuhuri wa uzinifu. Mwanamke anajidhalilisha, anakuwa kama kinyago, badala ya kujihifadhi mwili wake. Kama anauza biashara akajihifadhi vizuri. Mavazi mengine wanayovaa ni mavazi ya kwako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu almar'ata, Mwenyezi Mungu amemwepushia mbali na rehema zake, hamtaki kabisa mwanamke. Talbasu libsata rajuli, anayevaa vazi la mwanamme. Warajula, na mwanamme na yeye ni mal'un. Yalbasu libsata almar'ati, anayevaa vazi la mwanamke kwa maksudi. Usije ukasema kanga kitandani huitaki tena. Aa, huko ni nyumbani. Lakini usimwachilie mkeo kuvaa mafulana mafulana, majinsi majinsi, nguo za wanaume, yeye akawa ndo mshabiki. Usimwachie mke wako nywele zake kuonekana ovyo au kutia rangi, maana siku hizi ule uhuni umekuwa ni mwingi hata kwa vijana wetu hawa, kutia rangi. Na ukitaka kumuona mtu wa motoni, ipo hadithi sahihi, muangalie mtu aliyetia rangi mbili kwenye nywele. Ikiwa ni mwanao huyo, ikiwa ni mke wako huyo, ndani ya nyumba yako mna mtu wa motoni. Ipo hadithi sahihi kabisa, na itafsiri kimaana kwamba miongoni mwa watu wa motoni ni mwanamke aliyeweka rangi mbili. Unaonaje wewe dume, pia na wewe umeweka rangi, baada ile nyeusi haijatosha umeweka na manjano au nyeupe. Mungu hajajua kuumba, wewe ndio fundi unafundisha. Ndugu zanguni katika imani, hijabu, hijabu. Kadhalika tukimalizia ili tufungie shughuli yetu hii, ukirudi kwenye Suratu Nur, Mwenyezi Mungu anawavisha wanawake vazi la juu na anasema wala yubdina zinatahunna, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao, Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yanayodhihiri katika mapambo, wanja na pete. Haya ndio anasamehewa kwa dharura, lakini hiyo wanja pia inamishe macho yake, hiyo pete kuonekana asikusudie. Leo mwanamke kwa sababu kati ya piko, ukiingia garini mkono wake umekamata posi kwenye daina, mnasemaje? Ili aonekane imemkaa. Nguo tena haikai huku tena, anaonyesha, sijui kakusudia nini. Atapata dhambi kwa kazi ile na pesa alizozitumia, na atakuwa ni mal'un. Wanaume tunafahamiana, wanawake watatupeleka motoni. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu, baadhi ya watoto wenu ni maadui, jitahadharini. Ukiona mwanamke unamtaka avae vazi la hijabu hataki, sema huyu ndio yule adui wa moja kwa moja aliyesema Mungu, mtengeneze asiwe adui. Kakushinda muache, atapata fedhuli mwenzake, atakwenda kumuoa. Kama mwanamke mmoja alikuwa akiamshwa kwa kuswali swala asubuhi, mwanamume mmoja alikuwa akiamshwa kwa kuswali swala asubuhi, akaona nimeoa balaa, usingizi ninakatishwa. Yule mwanamke akanitaka ushauri, nikaambia muombe Mungu kadha kadha, akaachwa. Yule mwanamume alipata fedhuli mwenzake asiyeswali, akawa anasema sasa nimepata mke, nalala mpaka kweupe. Na yule akapata mwanamume mwenzake ustadhi, wakawa wanaenda sawa, anaamshwa yeye au anamwamsha mwenzake. Lakini ukiona mke wangu sijui ni mzuri, sijui yukoje, uzuri huo unakupeleka motoni. Tunafahamiana jamani? Wanawake hawa tuwahifadhi. Sasa tunamalizia kwa kusema muda wetu tunaokumbushana juu ya swali hili la kina mama kujistiri, tukiwa sisi ndio wasimamizi wa sitara hiyo, na ikiwa Mungu ndiye aliyewajibisha sitara hiyo, wametakiwa wanawake vile vile, wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Ni haramu mwanamke kumdhihirishia nywele, kumdhihirishia herine, kumdhihirishia mapambo yoyote, ikiwemo hiyo kuvaa kanga au hivyo wanavyoita vijora ambavyo vinawamaliza kuelekea motoni. Si halali kumdhihirishia mwanamme yoyote aliyekuwa ni ajinabii, hiyo iwe ni halali kwa mumewe. Halafu Mungu akasema wala walyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wanawake wajistiri kwa mashungi yao mpaka yani ishuke zile shungi kwenye vifua vyao. Wengine wamefahamu mpaka hapa, wengine wamefahamu ushawishi wote uondoke, na hilo ndilo lililokusudiwa, kwa sababu mwanamke kwa kustiri tu kishungi chake kikafika hapa, kama ni anakuwa kama kajipamba zaidi. Akikutana na mtu dhaifu kama mimi, itakuwa hana alilolifanya, bali ajistiri kwa shungi kubwa isiyokuwa ya mapambo. Shungi ya mapambo mvalie baba nyumbani, mvalie shemegi nyumbani, lakini usitoke nyumbani ukiwa una kanga yako inavutia kiasi ambacho kijana mwanamme unaiondosha imani yake, anajistiri, anajitayarisha, akifika kumbe ni bibi, plani zake zote zimeanguka. Kina mama jihifadhini, hifadhi mmepewa, jihurumieni kutokana na moto mkali. Tuhurumieni sisi kama ni waume, tuhurumieni sisi kama ni mababa. Vaeni vazi la hijabu, mtapata heshima, mtaheshimiwa, mtadhaniwa zana nzuri. Wewe tujalie awepo mwanamke kavaa vazi la hijabu lakini ni mzinifu, lakini kwa siku ile alhamdulillah kajihifadhi vizuri. Na awepo mwanamke kahifadhi msafu mzima lakini kavaa dira lake na kimtandio, halafu apite mtu mzinifu, macho yake yatakuwa yanapiga wapi? Nzi iwepo sahani hapa imefunikwa, tumefahamiana eh?
Lakini ina ugali wa muhogo. Kwanza tunagawa hiyo mifano. Tuje nzi anapenda kitu gani? Kichafu, au sio? Naye ni yule mwanamke asiyevaa nini? Hijabu. Hijabu inakupa dhana njema. Tujalie yawepo makawa mawili, moja lina ugali wa muhogo au muhogo mchungu, tumefahamiana, na liwepo na baada ya ule muhogo mchungu ule, lakini umefunikwa, halafu iwepo pilau ina nyama nyingi, mtu jicho lake litakuwa linaangalia wapi? Penye kawa, au sio? Kumbe kuja kufinuliwa hamna nini. Na hata sisi tunapojipanga pale kula pilau, basi mtu huwa jicho lake linaangalia na pembeni, mie mmoja. Tumefahamiana? Sasa ndiyo mzinifu anakuwa hivi, yuko kama nzi, palipo wazi ndo anakimbilia. Kwa hiyo tusije tukawafanya wake zetu wakawa na mfano wa nzi. Sisemi nzi, msije mkatoka bana wake zetu wameitwa nzi, sisemi hivyo. Tusije tukawafanya wake zetu wakawa wana mfano wa nini? Wa nzi. Tusiwadhalilishe, tusiwadhulumu. Waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbihi fa'arada anha. Mungu anasema, na ni nani aliyedhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anatajiwa aya za Mola wake halafu akapuzilia mbali. Tumetaja aya ngapi hapa? Usije ukasema dhalim ni yule tu aliyekichukua kiwanja chako, bali we ni mkubwa kuliko huyo. Umesikia maneno ya Mungu halafu ukaachilia mbali. Unapofika nyumbani huna chochote unachokwenda kukifanya. Tubadilikeni. Tumefahamiana jamani? Jamii hubadilishwa kuanzia nyumbani. Mama, mtoto mrekebishe huyu, wallahi atakusaidia malezi kwenye watoto, na nyumba yako itakuwa ni nyumba iliyojengeka, ni nyumba inayo Uislamu wa 100%. Lakini wewe unavaa kanzu, mkeo anavaa kijora. Wewe unakwenda msikitini, mkeo anakata viuno kwenye mnanda. Ndio Uislamu gani huu? Umemuokoa kwa kiasi gani? Unatarajia upate watoto wa aina gani? Ni bora usingelioa ima kuolewa kuliko kuoa ukaoa mwanamke ambaye hataki dini na ukashindwa kumrekebisha kwenye dini, alafu ukawa unaishi naye. Tumefahamiana jamani? Tunafupisha kulingana na muda ili tupate dakika 5 za kufungia, lakini ala kulli hali haya tuliyoyasema ni machache, tena ni machache kutokana na mengi. Ala kulli hali, amri iliyokuja kwa mtume wetu, awaambie wake zake, awaambie watoto wake na wanawake wote wa waumini. Na sisi tunalitoa agizo hili kwa sababu agizo hili lilipokuja, wanawake wenyewe wa Kiislamu baada ya kushuka aya hii walipitiana wao kwa wao. Hata asubuhi pale Madina, kundi la kina mama limekusanyika, limefika kwenye nyumba ya Mtume, utadhania kunguru. Wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumekubali Uislamu, hivi ndivyo anavyotaka Mola wetu. Na wanaume na wao wakapitiana wao kwa wao kwamba Mungu kashusha aya inatutaka hivi hivi hivi, tuwaambie wake zetu, watoto wetu na wanawake wote. Siku ya pili mji wote umekubali Uislamu. Lakini leo hii ukimwambia mwanamke vaa hijabu, jeuri kama yeye hakuna, na anaweza kuthubutu kusema na nikaingie huko motoni. Huo moto umeumbiwa watu na sisi tushajijua tutakuwa wengi, sasa tukifanya mema wataingia nani? We unaujua moto au unasema tu wewe? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema narukum hadhihi, moto wenu huu mnauona, juz'un ni sehemu moja tu, min 70 juz'an minan nari, unaotokana na sehemu 70 za moto wa Jahannam. Huu tunaotumia huu mpaka wa umeme, hii ni sehemu moja tu dunia nzima. Sehemu 69 ndo zinatusubiri sisi tunaosema na nikaingizwe huko motoni. Akili gani hii? Wakati ambapo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la, alikuwa ndani ya msikiti wa Madina akasema, lau kama msikiti huu ungelikuwa una watu 100,000 au zaidi ya 100,000, akaingia mtu wa motoni, fatanafasa, akarejeza pumzi, Lahtaraka almasjidu wa man fihi, msikiti wote ungeliungua, hamna jiwe hamna nini na vilivyomo ndani yake. Leo mtu anafahamishwa, mke wangu vaa hijabu, hataki, anajipeleka kwenye ushaitani, anajisogeza karibu na shimo la moto. Tunawaombeni jamani, tubadilikeni. Hatuhusishi labda ni watu wa hapa tu, sote tuna famili. Huenda ikawa sisi tuliokuja tulioacha huko ni wabaya zaidi kuliko wale tunaowaona kwenye mazingira ya huku na huku. Hatuhusishi kwamba labda mada hii inawahusu watu wa Mnazi Mrefu, hapana, tunahusika sote, kwa sababu huu uovu uko dunia nzima. Mtoto mmoja tu wa kike akienda uchi, ambaye kisha kuwa balighe, atawaendesha uchi wote waliobakia. Tunafahamiana jamani? Yule mmoja, mkeo mmoja tu ukimwachilia kwenda bila hijabu, atawaathiri zaidi ya 100. Tunataka kwa idhini ya Mungu itikafu hii iwe ni sehemu ya mabadiliko, ya mabadiliko. Pale ambapo wewe unapika uji, unafanya kheri kubwa, lakini jihifadhi kama una uhakika anaweza kupita mwanamume. Pale ambapo kwa ulipo mwanamume sio rahisi, unaweza ukapunguza nguo kwa sababu ya joto, lakini ukihakikisha hapa mbele za watu, jihifadhi, jihifadhi, tusije tukawa tunafanya mazuri lakini na mabaya yakawa yanafanyika. Tutakuja kuharibu zuri kwa sababu ya baya. Tunafahamiana jamani? Huu ni ujumbe maalum, tuuchukue, tulale nao, tuamke nao, kwamba kina mama hawa, mwanamke ni mtu hatarishi. Hatuna jinsi ili tu isipokuwa tuwaoe, lakini wallahi ni hatarishi. Anaweza kukuingiza wewe mume motoni, baba yake, jirani, shekhe, kisa na sababu hakulinganiwa. Kwa hiyo kazi hii ni kazi yenu, kila mmoja hapa akaufikishe ujumbe huu kwa mwingine, kwa sababu la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Mungu kukuongozea mtu mmoja kwa sababu ya juhudi yako, basi ni bora mtu huyo thamani hiyo kuliko hata ungelipewa ngamia ambaye ni fahari kwa Arabu, ngamia mwekundu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni mwa mazungumzo yake alikuwa husema kwamba liuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa awe ni mjumbe mwema kwa yule ambaye hapa hakuwepo. Rubba muballighin, huenda atakayefikilishiwa, au amin samiin, akawa na uhifadhi nzuri kuliko aliyesikia. Na kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akasema, nadhara Allahu mra'an, amneemeshe amtie peponi Mwenyezi Mungu mtu samia minna shay'a, atakayesikia kutoka kwetu kitu chochote kile ambacho tumekisema, faballaghahu kama samiahu, akakifikilisha kwa mwingine kama alivyokisikia, mtu huyu Mungu amtie peponi. Na mara nyingine alikuwa anaonekana kila kipengele anachozungumza, hasa katika hutuba refu siku ya Hijjatul Wadai, mwishoni husema, je, nimefikilisha? Na nyinyi ninawaulizeni, ala kad ballaghtu, jamani nimewafikilishieni? Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Hili nililomalizia ni neno gumu hili, kwa sababu yoyote atakayekwenda kumsababisha mkewe mtoto wake kuingia motoni kwa sababu ya kumwendesha uchi mpaka kazini, mimi nitakuwa ni shahidi wake, kwa sababu nimesema Mungu shuhudia, nimemwambia mimi nitakuwa ni mmoja ambaye nitaruka mwanzo kabisa, huwezi kunishtaki. Kwa hiyo hile neno hilo Allahumma shahadi, hili ni neno kubwa. Tunafahamiana jamani? Isije ikawa kusema kwangu ndio sababu ya nyinyi kwenda motoni, bali iwe kusema kwangu ndio sababu ya nyinyi kwenda wapi? Peponi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.